Yes, asante sana kwa kunipa hii fursa. Mimi naitwa Isako Barako Boy, mwenyeji wa Manyatta Ginda. Mimi ni mzee wa Manyatta na bado ni mwanasiasa wa kupigania haki ya watu. Na leo tumekuja hapo kwa governor's office ili kuelezana, tuko na grievances. Hii kijiji ya Manyatta Ginda na ya Wili na ya Mohamed Hersi wote wako na shida ya maji na kuna shida ya njia pia, lakini kwa leo naona wengi wale wamejitokeza ni wa Manyatta Ginda. Shida yao ni tatu, wako na grievances tatu. Moja ni njia, njia imeharibika sana, imekuwa na erosion. Hii erosion imeharibu njia kabisa, magari hata ambulance, kama kuna mtu amepata shida ama mama anazaa, kufika kwa hiyo nyumba ni shida kwa sababu ya njia. Na kuna shida dispensary imejengwa, nadhani hii mjumbe wa Saku nasikia ataitatua. Nadhani hiyo ni kazi yake, yeye ataingilia. Grievances yao kwa saizi mbili ni njia moja ni kutoka Manyatta Ginda na kuingia Manyatta ya Duba Kusura, hiyo pia bridge imevunjika. Ya tatu, grievances yao ya tatu ni ya kwamba maji ni shida ya maji. Maji mali mingi, kijiji mingi wamewekewa maji, na hii ya Manyatta Ginda wamekaa bila maji kwa muda na wamepata shida ya maji kabisa. Leo hii ndio wamefanya watoke nje wafanye maandamano ya amani, peaceful protest. Ndio wamekuja kuona gavana yao, na nasikia sasa hapo kwa ofisi ya gavana kuna ujumbe imekuja kwamba wataona. Ndio sasa tunasubiri kuongoja tupokewe na tuone gavana. Central yote tutapigania, kwanza ya Manyatta Ginda wamenyanyaswa sana, lazima tutapigania haki yetu kabisa. Na sote sasa tuko pamoja mpaka kijiji ya Mohamed Hersi, kijiji ya Wili, ya Chorora, ya majengo yote mpaka milima mitatu ya Daba, sisi yote tumesimama pamoja na lazima tunatafuta haki yetu. Na sasa leo tumeamua tuone gavana yetu, tueleze grievances yetu. Yes.
Sisi kama wana Manyatta Ginda tunataka haki yetu.
Yes, Manyatta Ginda juu. Manyatta Ginda juu.
Road lazima wapate njia pia.
Manyatta Ginda juu. Juu Manyatta Ginda.
Sisi kama Manyatta Ginda lazima tupewe njia, tupate njia.
Juu. Yes.
Ndio.
Sasa tumesimama kabisa pamoja.
Na maji nayo.
Tumesimama pamoja, hakuna cha zamani. Wameficha siri ya kunyanyasa hii area yote, gavana yetu ajui, na leo gavana yetu tutaeleza, atakaa na sisi ajue shida yetu.
Ndio. Ndio.
Na sasa mambo ya zamani ati tunanyanyaswa na tunanyamaza, hakuna.
Tunataka tupewe haki.
Sasa wote tumesimama na tutapigania haki yetu kwa usalama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.